Mungu ananiambia kuna vijana na watu ambao haijalishi umeoa umeolewa, lakini bado una umri wa ujana, miaka 42 kurudi chini ni vijana, miaka 45 kurudi mpaka miaka 18, 19, 20 ni ujana, ni vijana. Mungu anaambia neno hili, nisikilize kijana. Kuna milango ilifunguka kwako ya baraka na unaziona, lakini baraka zile zinaonaziona baada zinastawi muda mchache, muda mchache unaona ni kama kitu kinakuja kugubika, inaanguka. Hujanisikiliza kijana, hili ni neno la Mungu. Unaweza ukamwona tu Sumbe, hujui kitu kinachozungumza ndani yangu. Ni Roho wa Mungu anaongea ndani yangu. Wewe unang'ang'ana na hili lisura hili ambalo kiliangalia hata halina thamani sana. Hata macho yake unaweza ukayaona ukaona ni kama ana marienge, meno yake kama mekundu. Uelewi. Nisikilize, nirudie tena. Kuna vijana ambao Mungu amewaridhia kushika uchumi, lakini njia zao zinastawi na zinaenda vizuri, wanaanza kufurahia. Ile wanaanza kufurahia kustawi kwao, ghafla kuna kitu kinatokea, kinapiga pup, wanarudi moja, wanarudi moja. Mungu anaambia kuna majamadari wa kiroho ambao wana nguvu, wana power zaidi yako, ambao mara nyingi wanakuja kukushusha, ni kama sehemu ya kukukomoa. Ninapoongea maneno haya, majemadari hao ninaona malaika kutoka mbinguni wenye panga wanawakata wale majemadari, wanawakata waondoke kwenye anga lako. Yes, wanawakati off. Come out. Mungu anashughulika na uchumi, lengo wa kuaibishe, alafu waseme mbona walisema ana Mungu, mbona mambo yake yameharibika. Mungu anaambia kama hiyo roho, alafu naona malaika wenye jambia, alafu naona yale magiant ambao wamekuwa wanashusha uchumi wako, wanakatwa vichwa, wanakatwa vichwa. Come out! Come out! Kila aliyetiwa hasara kwenye uchumi wake, kila aliyetiwa hasara, anaanzisha kama mradi inakuwa kama aibu, naanzisha mradi kinakufa, baada kinastawi kidogo kinakufa. Nasema hayo majamadari wa kiroho, hayo ma giant spirit yanakatwa, yanakatwa. Vita vinapiganwa kwa ajili yako, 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 vita vinapiganwa kwa ajili yako. Nasema moja, nasema mbili, nasema tatu, in the mighty name of Jesus. Mbingu zimefunguka mahali hapa. Mungu anataka heshima yake ishuke kwa watu wake. Haijalishi unakaa wapi, haijalishi umepita muda kiasi gani. Naona heshima ya Mungu inapita, alafu inapita inahukumu. Wale malaika Mungu anaambia napita na hukumu yangu. Mungu anahukumu zile roho, anahukumu yale ma giant spirit ambayo anashusha kila wakati uchumi wako, mpaka wanalalamika, wanasema natoaga fungu la 10, nafanyaga maombi, mbona roho yangu nina amani, mbona Mungu hajanishirikisha? Lakini from nowhere kitu kama kinaanguka. Nasema hivi, ufalme ule unakatwa, ufalme ule unatengwa. Mungu ameyafunua haya ili kiwango chako hakitarudishwa nyuma tena, hakitazuiliwa tena. Haijalishi uko nchi gani, uko mitaa gani, hautarudishwa nyuma tena. Mungu anakwenda kukuinua upya, kukupa jina jipya, kibali kipya.
Mpya, heshima mpya, neema mpya, uaminifu mpya kwa jina la Yesu. Alafu ninaona mikono yangu hii, mikono yangu hii, ninaona kitu kama kinatoka, kuna kitu kinatoka. Mungu anaambia ndivyo watoto wangu walivyoshikwa mikono yako, utendaji wao, mali zao. Wewe unaona unashika pesa, kumbe kitu kingine kinashika. Hiyo nguvu halalio uliotegewa inaondoka. Nasema inaondoka. Come out. Inaondoka. Come out. Inaondoka. Kila ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Naipanda hiyo roho ya chuma ulete. Naipanda ile roho iliyokuzuilia uchumi wako kwa jina la Yesu. Come out. Jesus. Kanisa simama, mshangilie Yesu. Wewe mshangilie tu. Hata kuna kitu anafanya kwenye ufahamu wako, wewe mshangilie tu. Kumshangilia ni kumpa heshima. Kumshangilia ni kumpa utukufu. Wewe mshangilie tu. Wewe mpe heshima yake, mshangilie tu. Kuna kitu kinapita juu yako, kinapita ndani yako,